Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? In Tizo Media, Tizo leo kembea nambari moko, as always tuko Kiluba sote bwana. Hapa tunafanyaga ile inaitwa ni premiere ya Mkasi ya bwana, movie ambayo ni chini ya AR ambayo ni mliki wa director Daudi Anguka. Ya bwana, naona kabisa mandhari yani yamejaa jaa kabisa, lakini kabla tujaingia huko ndani tuna mwana hapa KO Jimbi kama kawaida, mwana chizi fresh chizi. Eh bwana, mwana akachizika sijui na mapenzi ama nini, lakini all in all tumekuja kusupport Daudi Anguka. Inakuwaje mwana?
Poa sana mwanangu.
Unyama ni mwingi kakangu.
Fresh kama kawa.
Au sio bwana? Hivi tuseme Jimbi ni mwaliko rasmi aliupata kutoka simu ya boss, kwa sababu naamini kwamba una ushikaji sana na Daudi Anguka, ama ilikuwa kwa kujipata hapo.
Unajua bosi ni mwanangu na pia ni mtu huwa na mambo mengi, lakini akiangalia angalia status hivi mara kan text. Kamwambia basi bosi, hata mimi nilikuwa nataka nije bwana, lakini sasa nikaa nangoja labda nini. Akaniambia njoo, haina noma, nitumie picha poster fresh, ndo nimekuja sasa.
Au sio bwana?
Yeah.
Hivi KO una undugu na movie, una undugu na movies kwamba maybe itatokea time utakuja uandike movie kitu kama hicho muda.
Okay. I'm a film student in Multimedia University, so probably na mimi niko kwa creative part, yani mimi kuandika vitu, kwa kutunga vitu kama mnavyojua yani.
Bwana.
So expect much about KO and filmmaking. Na pia ukiniona hapa mi ni mwanafilamu, kwa hiyo nimevaa kofia mbili ya msanii nambari moja Mombasa na pia mwanafilamu
Ngoja, nimesema msanii nambari moja.
Mombasa.
Unamaanisha nini?
Msanii ambaye anajaza show peke yake, kwa sababu niliona kuna narrative ilikuja ati oh, msanii wa Mombasa sijui hawezi jaza show, lakini simuwaona naenda show na kila show inajaa, ama hamuoni?
Eh bwana. Ngoja ngoja, kabla tuje kwa show, KO, mimi nitakufahamu kitu kimoja. Unajua hizi hapa majuzi kati hapo tulikuwa tunajua KO yako shule anasoma. Na basi sasa tujajua nini inaendelea, maana KO sasa umekaa sana Mombasa. By the way, nini inaendelea, mbona Mombasa sana?
Okay, sasa hii semester kuna namna ambayo nasoma online sana kuliko zile class ambazo na attend. So mimi huenda tu mara moja moja chuo nini, nikijua hii wiki ndo naishia. Lakini mara nyingi online classes ndo zimebase sana kwa hii semester. Lakini next semester probably mtaniona nitarudi tu shule vizuri. Lakini sasa hivi tushughulikie misingi na mziki vizuri.
Au sio?
Tuiweke sawa alafu tutaendelea tu.
Au sio bwana?
Yeah.
Juzi na kuna shemegi kumpeleka mpaka kanisani. Mbona sasa tujamuona umekuja naye hapa? Shemegi anakulea vizuri?
Ah, ndugu yangu. Wajua hivyo.
Ngoja shemegi, kwa hiyo tunisipitishie kuta kutaingia naye mpaka hapa.
Si mambo na ushemegi kila mahali. Unajua kuna sehemu ambazo unaenda tu pia unaangalia angalia, unaangalia nafasi zingine nyingi nyingi tu ambazo ziko huko. So yeah, she is my friend.
Au sio bwana?
But si kila mahali tunaenda sote.
Chizi nafanyaje sasa hii chizi?
Inafanya vizuri, maajabu, namba zimeongezeka. Tulikuwa time ile ndo tuko matenga, saizi tunaelekea matenga mbili subs nini kwa ile channel mpya.
Sure.
Unaona pia views pia zinatembea, unaona kama haijamaliza hata wiki mbili ngoma inaelekea 10 Gs na kwenye channel mpya. Unaona nimeenda shows, watu wanaimba streams. Kwanza mdundo Chizi ndo ngoma ambayo kwa mdundo yangu mpya iko na streams over 1000, 1500 downloads. Chizi peke yake. Kwa hiyo imenipa mafanikio makubwa na inazidi kunipa mafanikio makubwa kwa muda mfupi sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa unajua sasa hivi speak hapa tumeambiwa kwamba one of the guest ama chief guest atakuwepo ni 001 mwenyewe Sultan. Na naamini kwamba wewe ni kijana wake, vitu kama hizo. Labda una yani expectations zako ni gani? Expectations zako maybe za Sultan akiingia hapa.
We have to honor the boss. The boss is the boss. Always. The boss is the boss and we have to honor him like the boss. Bwana bilionea bwana.
Alafu ni bosi wangu. Akiingia hapa lazima kila mtu atulie bwana.
Eh bwana.
Ama vipi?
Eh bwana.
Lakini zaidi mimi nitafanya kile ambacho kimenileta zaidi ni kuimba, lakini pia naimba kama kijana wake. Akiwa hapa lazima I will acknowledge, I will honor him. Yeah, na kama labda kuna muda wa kuwa nitaongea naye sawa, kama hakuna pia ni sawa, kwa sababu najua bosi na mambo mengi bana, ule ni waziri bana.
Au sio? Bwana.
Ehe.
Bwana sana naamini. Ah, unajua sasa hivi as we speak na kabisa yani unafanya maajabu kivyako vyako, unapiga mashows kivyako. Una time ulikuwa Kaloleni, juzi kwa Mazera pia.
Yes.
Yaani umeamua show zako za chakatu chaka, hivyo ndo wanaitaga.
Kule namalizia tu. Unajua sasa ukiwa nambari moja unafaa uattend kila mtu. Nafasi ya urais ni ya mtu mmoja, ya mtu mmoja, na najua ni yangu.
Mmoja pekee yake.
Kwa hivyo unaenda unamalizana na wananchi wa chini, afu unakuja town. Kwa hivyo kipindi town kunaendelea na show, labda mimi nafanya show za kule ni sawa, labda kama hamtaniona huko, lakini kipindi nikianza show za huko, basi mtaona tu.
Kwa sababu nikuulize hivyo, juzi tayari hapa juzi kulikuwepo na hizi shows kadhaa umeziona, kuna ile ya Kwale County ambayo ilikuwa ni ya PPMC ya Mashujaa.
Yeah.
Kuna show ilifanyika pale ya KMA na kuhusiana na mambo na Hamisi Maguya. Lakini hizi show kwenye ile list watu ambao wamezoea kuona nao akina Susu, akina Happy C, wasanii wote name them wote walikuwa kwa list, lakini KO akawa hayuko kwa list. Kwa sababu hiyo swali ambalo niliulizwa sana, mbona KO kwa hii list hayuko? Hivi KO, mimi ningetaka tu uongee na mashabiki, labda kwa nini unaona kwa hizo show hukuwekwa?
Okay, za ndani ni kuwa niliuliziwa na walioorganize event na nilijua hilo, lakini za nje sasa ni kuwa kuna watu walipitishiwa na labda kulingana na hao vigezo walivyoona wakaona mimi sifai kuwa pale. Lakini sababu ya kwa nini KO hayuko ni kwa sababu watu wanaona kazi nzuri ninayofanya, lakini sijapewa show. Kwa hivyo mimi sitalilia sana hiyo show. Mtu akiamua anani appreciate kwa sababu nafanya kazi nzuri nitashukuru. Mtu akiona kwa sababu fulani fulani ambazo yeye mwenyewe anaziona, kwa sababu hii bana sitampa show huyu dogo. Dogo hivi na hivi na hivi, sawa pia. Nitaheshimu maamuzi yake, lakini mimi sipoi.
Mzee bwana.
Mimi sipoi.
Hivi kwa namna moja au nyingine unadhani kuna watu walikukanyagia kwa ile show?
Ni ukweli hivyo ndo iko. Kuna watu walinikanyagia, lakini pia kwa sababu wao malengo yao ni kunikanyagia, ni sawa, mimi nina malengo yangu.
Aha. Sasa KO, mimi sina mambo mengi ya kusema, tuseme tu kwamba leo basi ongea tuna mashabiki wako Mombasa tukimalizia mzee.
Bwana, jimbi kuwika ni lazima, na kama mnavyo support music, support pia film, na nashukuru sana pia nipongeze wanafilamu, filamu imechangamka sana. Tuendelee kusapotiana hivi hivi, na mi naona kama nilishagundua kitu kimoja, kila mtu akifanya vizuri kwenye field yake, presenter cheza mziki, organizer peana show kwa msanii, msanii toa nyimbo, mwana filamu toa movie, mashabiki endelee kupeana support, industry na grow. Lakini hapo kuna mtu hapa atafail kusupport moja, itakuwa hapo ndo ina fail. Lakini so far so good, tuendelee kusapotiana, tuendelee kufanya vizuri tu.
Sasa bwana.
Yeah.
Sawa mwanangu, all the best kwa Chiza chefanye poa video.
Yeah, thanks sana bro.
Alafu mwanangu kwa maisha yani mambo mengine yanaendelea, au sio bwana?
Kabisa.
Tizo Media, Tizo Mbea, bwana big up sana mwanangu nyuma kamera. Oya, Bill Gates, nyota, tumeenda mzee.